Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Dr. Xavier Benela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Ni kweli jana tulipokea majeruhi jumla jana mpaka jana tunamaliza majeruhi walikuwa 24, lakini leo wameongezeka wawili na wote walikuwa wamejeruhiwa na mbwa kichaa. Na katika hao watatu ndo walikuwa na majeraha makubwa sana. Wengine wote walikuwa wameng'atwa aidha kwenye mapaja, kwenye mikono na kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Lakini hao watatu, mmoja alikuwa ameng'atwa vibaya kwenye jicho na mwingine mtu mzima alikuwa ameng'atwa kwenye mikono ambaye inaonekana kama alikuwa anapambana naye, kwa hiyo alikuwa na majeruhi ambayo yanatoa, na mmoja alikuwa ni mtoto aling'ata kwenye paja, alikuwa anatoa damu nyingi. Kwa ujumla wako jumla 26, wa sita ni watu wazima na 20 ni watoto kuanzia miaka 12 kushuka chini. Of course mdogo kabisa alikuwa kama na miaka 3. Kwa sababu walikuja kwa muda tofauti tofauti, kwa hiyo wa mwanzo kabisa waliokuwa wamekuja walionekana walitokea eneo la mtaa wa Kambangwa. Lakini baadaye tulipokea Komakoma, Kinondoni na mpaka jioni tulipokea wengine maeneo ya Mwananyamala kwa Kopa. Kwa inaonekana muda ulivyokuwa unazidi, inawezekana labda kama ni mbwa mmoja alikuwa anahama kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Wengi walipata matibabu na wameenda nyumbani. Makubaliano ni kwamba wenye shida wanarudi muda wowote, lakini tumekubaliana Jumatatu tunaendeleza zile dozi za chanjo siku ya tatu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna mgonjwa ambaye akalazwa.
Hapana, hakuna mgonjwa ambaye alilazwa. Uking'ata na mbwa, kitu cha muhimu sana ni kuangalia, kwa sababu baada ya kung'atwa wengi unaumizwa na unakuwa unatoa damu nyingi. Ile ya kutoa damu nyingi ndio itakayokuua. Kwa hiyo lazima upate kinga ya kuzuia kutoka kwa damu. Lakini la pili ni hicho kidonda kusafishwa, kwa sababu kinaweza kuwa na sumu, kwa hiyo kinasafishwa. Na la tatu ni chanjo, ambayo kwa siku ya kwanza napata chanjo mbili. Kuna chanjo tiba ya rabies na nyingine ni chanjo kinga ya rabies. Na baada ya hapo anatakiwa huyu aliyepata hizi huduma za siku ya kwanza, siku ya tatu aendelee tena na chanjo kinga, na ataendelea siku ya 7, siku ya 14 na siku ya 28. Kwa hiyo jumla chanjo ziko 5. Na niseme yeyote atakayeng'ata na mbwa, weza ni kichaa au sio kichaa, lazima afuate hayo masharti, kwa sababu huwezi kujua ni yupi ana sumu na yupi ambaye hana sumu. Kwa hiyo mara nyingi tunapenda apitie hizo hatua zote ili asipate madhara ambayo yakifika madhara mara nyingi huwa ni sawa na kifo.
Usimpige ana.
Usimpige tena, ameshamaniwe, ameshakufa. Kwa hiyo mpaka sasa wangapi?
Wale watatu ndise. Hapa watatu. Jana usiku wawili.
Kwa hiyo sita mpaka sasa wanane.
8.
Okay.
Na kuna mmoja amekimbia na wawili wana majeraha.
Na jeraha la risasi. Kwa hiyo watakufa mbele ya safari.
Naomba unisaidie maji na sabuni.
Na bado pale pachoto pale.
Watoto ni watu.
Pale napo kuna mbwa wengi sana.
Wananchi mlioko hapa, hakikisha ukiwa na mnyama, hakikisha una kibali cha kufuga, mbwa wako amechanjwa, umfunge ndani. Tukikuta mbwa yote barabarani ni halali yetu, tutamwangamiza. Na pia kuacha mbwa wanazurura namna hii ni kinyume na sheria za haki za wanyama. Sheria ya haki za wanyama ya mwaka 2008 inamtaka mtu akifuga mnyama amfuge ndani, amlishe, amtunze, apate chanjo zote. Kwa hiyo mnapoachia wanyama kama hivi si sahihi.
Mbwa yote tutakayemkuta barabarani halali yetu, asiwepo mtu wa kulalamika. Ukiona jirani yako anafuga ndivyo sivyo, toa taarifa serikali ya mtaa, toa taarifa kwa mtendaji wa kata na hata manispaa. Namba yangu, naomba muandike namba yangu 0713 49 0713 49 16 36. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.